Pana Future Wife ya P Mawenge ikipeleka diss kwa mkewe fulani hivi ambaye haeleweki. Alafu nasikia pia pana Pisi Mawenge, demu fulani ambaye hajatulia, mambo ni mengi. Kwa nini mnatumia wajihi, sijui niseme, wa mwanamke katika kuonyesha udhaifu wa mtu fulani ambaye wewe unamdiss? Why?
Mi nafikiri tu ni art. Yani mimi sikuwa nimemaanisha kwenye swala lolote la mambo ya jinsia, kwa sababu hata ukiangalia kwenye Weupe pale hamna mtu nilimchania demu wake, baba yake, hamna mtu nilimuita mwanamke. Ni the way tu ninavyoweka kwamba kwa engo hii nilishaongea, inabidi sasa hivi niongee kwa engo hii. Umeelewa? Lakini sijui kwa yeye labda alikuwa wakati alipokuwa anaitengeneza vile alikuwa anamaanisha nini.
Lakini Piskali si mwanamke? Yaani ni
Pisi Mawenge.
Pisi Mawenge si ni
So mimi nimeweka vile kwenye jina lake yeye. Kwenye jina lake yeye.
Lakini unamzungumzia mwanamke
ambao sasa ni yeye kwa upande wake yeye.
Yaani ndio umemtumia mwanamke katika kumueleza yeye. Ndio shida yangu ilipo hapa. Hata yeye pia alifanya hivyo. Yaani
Sasa kwa yeye hakuwa na option nyingine. Unaona mimi nilivyofanya kwa mfano Weupe, nilikuwa na option nyingi za kuongea vitu vya ukweli na nini na nini. Ila mimi nilikuwa najaribu kuitengeneza story. That's why ukisikia kuna watu nimewataja humo, nilikuwa najaribu kuitengeneza story kwa kuonesha kwamba ni mtu ambaye amewahi kudate na watu fulani na fulani na fulani na fulani, yani hajatulia.